Mzee wa Mashuka, tumewashuhudia Young Africans wakipata ushindi dhidi ya Polisi Tanzania magoli 7. Ni magoli mengi sana hayo katika,
Time ukiniambia Polisi Tanzania unaniuzi.
yani nimewataja Polisi Tanzania imekuwa tatizo.
Unaniuzi.
Kivipi?
Kwa nini usiseme kwamba Young Africa nimeshuhudia Young Africa nikikutana na Polisi Kata?
Yaani Polisi Tanzania hutaki kuisikia.
Polisi Tanzania ni ile ilishokaga daraja. Hii iliyokuja ni Polisi Kata. Sasa tunataka tuanze kubishana sasa.
Yaani baada ya ushindi Mzee wa Mashuka, baada ya ushindi wa goli 7 ndio unajinasibu.
Hata kama ndogo geuza kuwa chapati.
Sitomaliza.
Umeona eh? Ila mbili
Maliza kabisa.
mbili unamaliza. Basi. Tuishi humo.
Unaisema ya B19.
Tuishi humo.
Kwani wana matatizo gani B10?
Kwambia hivi, saba kama chache zigeuze kuwa chapati.
Simalizi.
Ila ukienda kwa mantili unaagiza chapati ngapi?
Kwa matilia?
Unaagiza chapati ngapi?
Mimi mbili, huwa sivuki mbili.
Mbili, mbili, uvuke mbili. Basi tuishi humo.
Mzee Mashuka, tumemuona Depu akiendelea kuonyesha makali yake, anaingia kambani mara tatu kwenye mchezo. Sio kambani tu kwenye mchezo huo, lakini amekuwa na consistency nzuri ya kufunga mabao. Tuseme Mayele mpya ndani ya Young Africans ama kuna utofauti?
Yaani ni kwamba sometime inabidi sasa tuwe tunauza wachezaji wanapokuja Tanzania. Kwa sababu ukimwangalia Depu angekuja mwanzo wa msimu wa ligi. Yaani angeanza, yani angesajiliwa dirisha kubwa. Akaanza mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Sasa hivi kwamba hii yani mechi angekuwa na mechi 12 zote, angekuwa ashakabidhiwa kiatu chake mapema. Yaani kiatu cha NBC angekuwa kashakabidhiwa kabla ligi haijaisha.
Laurindo Dilson Depu.
Angekuwa kashakabidhiwa kiatu kabla ligi haijaisha.
Kwani wafungaji wengine huwaoni?
Wakina nani?
Wapo.
Hebu naomba uniangalizie kwenye ratiba, labda mimi siangalii vizuri. Uniangalizie kwenye ratiba ya msimamo ya wafungaji. Mwenye goli zaidi ya 5 ni nani? Samani kwa hilo.
Dube yupo.
Nimesema hivi, naomba uniangalizie kwenye msimamo wa ligi katika wale wafungaji bora mwenye goli zaidi ya 5. Sijasema kwamba mwenye chini ya 5. Nimesema mwenye zaidi ya 5. Labda mimi siangalii vizuri kuangalia kwamba nani ana 5, nani ana 6, nani ana 7. Nimesema naomba uniangalizie kwenye msimamo wa ligi mwenye magoli zaidi ya 5 ni nani? Na ukiangalia huyu mchezaji kacheza mechi 4 tu. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa ina maana kwamba ndio maana nimeongelea kwamba angekuja mwanzo wa msimu Depu mpaka dakika hii, mpaka mechi ya juzi ya Singida, angekuwa kashakabidhiwa kiatu chake kabla ligi haijaisha. Ina maana unaangalia kwamba mchezaji aliyetoka na mchezaji aliyeingia ni bora kuliko aliyetoka. Ukisema kwamba labda ni Mayele mpya ameingia au labda sijui ni vipi, huyu tuseme kwamba labda mimi naweza nikasemia kwamba ni Baba Tovu aliyevaa kinyago cheusi.
Dimitar Baba tu.
Baba Tovu aliyevaa kinyago cheusi. Kwa sababu ukiangalia mikimbio yake, ukiangalia touch zake, ukiangalia pieces zake, at pieces zake, yani unakuta kabisa kwamba ni nani? Ni Baba Tovu mtupu. Ukiangalia heda zake ni Baba Tovu mtupu. Kwa hiyo tuseme kwamba yule ni Baba Tovu aliyevaa kinyago cheusi afu kujifanya kwamba yeye ni Mwafrika.
Kwa wewe ulivyoona.
Cha msingi ndio maana niseme kwamba itabidi sasa tuite wachunguzi, yani kwamba mchezaji anaposajiliwa Young Africans Sports Club au yani Young Africa tuseme, anaposajiliwa Young Africans Sports Club kuwe na mtabibu anayepima watu kujua kwamba huyu je ni mchezaji kweli ambaye anakuja au amevaa kinyago. Sometimes napokuwa unamwongelea mtu kusema kwamba oh sijui, kwa sababu nimewasikiza wachambuzi wengi wanakuambia oh yule ni mchezaji ambao sijui kwenye timu kubwa hafanyi vizuri, sijui kwenye nini. Sasa wewe ambao unajiona kwamba yeye timu yako ni bora, mchezaji wako kama Dempu ana magoli mangapi? Ambao anashinda kwenye mechi kubwa ana magoli mangapi?
Usiendelee kuongea kishabiki, ongelea kisoka. Ujue yani wachambuzi wa sasa hivi wapo kishabiki, wapo kisoka. Yani mchambuzi anachambua mpira kutokana na mapenzi yake ya timu yake. Unakuta mchambuzi anachambua mpira kutokana na kwamba mimi naipenda klabu fulani, ngoja nichambue hivi. Ongelea mpira. Nadhani kwamba akiongelea mpira watafika mbali sana wachambuzi wa Tanzania. Ila usikae mezani kwa ajili ya kusema kwamba Depu sio mchezaji wa timu kubwa, ni mchezaji wa timu ndogo. Wewe mchezaji wako wa timu kubwa ana magoli mangapi ambayo anamzidi Depu? Yanga Afrika ndio itakuwa klabu, nishaongea na ninarudia tena kuongea. Huu usajili ukikaa ukitulia mpaka mwisho wa msimu na ukaja ukarudi hivi, na imani kwamba msimu ujao klabu bingwa utafika mbali.
Msimu ujao klabu bingwa mtafika mbali.
Utafika mbali.
Kabla tujaelekea kwenye klabu bingwa na nakutoa kwenye huo mchezo na kupeleka kwenye taarifa kutoka Young Africans ambayo imeshika vichwa vingi vya habari. Young Africans wanahitaji ufafanuzi kutoka bodi ya ligi kuhusu hukumu iliyotolewa kwenye michezo kadhaa iliyopita. Young Africans na taarifa yao hiyo ambayo wanaitaka ufafanuzi kutoka bodi ya ligi, unaipima kwa upande wako ipo sahihi? Maana kila mtu anakuja na kauli yake.
Mimi hapo siwezi nikaliongelea kwa sababu hilo jambo liko kwenye taasisi. Na imani taasisi ndio inajua kwamba imefanya kitu gani. Kwa hilo jambo lipo kwa ajili ya, ipo kwenye ofisi ya msemaji. Na hayo mambo yapo kwenye ofisi ya nani, ya labda tuseme ya viongozi. Kwa hilo jambo mimi siwezi nikaliongelea, na imani kwamba kama liko kwenye ofisi, kama lipo kwenye ndani ya ofisi ya Young Africans Sports Club, na imani litaishia kwenye ofisi ya Yanga. Kilicho walichokifanya kitakapokuja kutoka tutakuwa na la kuongea. Lakini kwa sasa siwezi nikaliongelea hilo jambo kwa sababu lipo kwenye ofisi na bado mambo yanaendelea.
Lakini hoja za Young Africans wanazohitaji ufafanuzi ulizisikia Ali Shaban Kamwe alizibainisha, unaona zina mashiko? Tuambie mzee wa mashuka.
Ndugu yangu, unanitafuta la rohoni.
Alizungumza mambo manne akiyahitaji ufafanuzi, yana mashiko?
Narudia tena. Uongozi wa Young Africans Sports Club ulikaa mezani na kuangalia kwamba vitu vinavyotendeka sio sahihi, wakaamua kuviandikia barua, na imani bado hawajajibiwa ile barua. Endapo watakapojibiwa zile barua ndio kutakuwa na jambo la kuongea. Na imani kwamba zote walizoziainisha nadhani kwamba zipo kwenye uongozi. Haya mambo tumwachie Ally Kamwe na uongozi wa Young Africans Sports Club, kwa sababu mimi nikiliingilia nitakuwa kama vile nataka kuukosea uongozi.
Lakini wadau wa michezo wameshaingilia na wanaanza kutoa kauli zao.
Mimi siwezi kuwa wadau wa michezo, kwa sababu wadau wa michezo nilishakwambia wapo kinafiki, wapo kishabiki. Yaani mdau wa mchezo na mchambuzi ni wote ni sawa. Kwa hiyo mimi nasema, mimi nasimamia jambo langu moja kwamba hilo jambo lipo ndani ya uongozi. Kama lipo ndani ya uongozi, naomba kwamba uongozi uendelee kulisimamia hilo jambo. Litakapokuja kutoka na tutakuwa na la kuongea. Ila kwa sasa hivi no comment.
Lakini kwa nini viongozi wa Young Africans walichagua kuja kusema hadharani? Ukiangalia bodi ya ligi ni mshirika na Young Africans. Kama ni barua iliandikwa, kwa nini isingekuwa kimya kimya, mambo wakamalizana huko mezani? Kuileta public ina maana kwamba walitaka tuizungumze, mzee wa mashuka.
Ina maana kwamba wao mpaka kufanya hivyo nao walishakuwa, ina maana na wao watakuwa wametoka hadharani. Ina maana kama mwenzio hajatoka hadharani, uwezi na wewe ukatoka hadharani. Kama angeishia, angekuwa ni ya chumbani, angeishia chumbani. Mpira ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo ina maana kwamba ametoka hadharani, kila mtu aweze kuelewa kinachofanyika ni kitu gani. Lakini mimi nasema yote kwa yote, hayo mambo tuachie uongozi ndo anaenda kwa yeye, atashughulika nayo. Mimi kama mwanachama, mimi kazi yangu ni moja tu. Kazi yangu ni kulipia kadi ya wanachama tu basi na kuendelea kuiboresha Young Africans Sports Club.
Kwa hiyo Ali Kamwe alivyobainisha lile swala la kwa nini Selemani Mwalimu anakosa michezo mitatu alafu hukumu za wachezaji wengine huko nyuma wakacheza
Na imani watoa hukumu wenyewe watajua kwamba kilichofanyika ni kosa au sio kosa. Yaani waliotoa hukumu.
Wewe unaona ni kosa sio kosa?
Nimesema hivi, watoa hukumu wenyewe, sio Yanga ameandika barua. Kwa hiyo watoa hukumu wenyewe watajua kabisa kwamba tulilolifanya ni kosa au sio kosa, kwa sababu kama mwingine ulimfungia mechi 5, huyu kaja ukamfungia mechi 2, umetumia kigezo gani? Na ndio maana Ally Kamwe kauliza umetumia kigezo gani? Kwa hiyo mimi nasema kwamba yote kwa yote, unataka kunichokonoa ili mradi niongee, siongei.
Mzee wa mashuka.
Unafurahi?
Kwa sababu yani haya mambo yapo kwenye uongozi, nishakwambia. Sasa unanichimba chimba, unanichimba. Bwana, mimi kwangu no comment.
Wengine wanatazama kwamba Young Africans imefanya makosa kuweka hadharani, inapenda kiki. Kwa nini ilete agenda, iseti agenda zake na kuzileta public ili zichukue nafasi katika majukwaa ya kimtandao? Young Africans inataka iongelewe yenyewe tu kwenye mitandao, hasa kwenye majukwaa ya michezo hapa Tanzania.
Ujue na imani hapo wewe unataka niongee? Ngoja nichangie kidogo.
Karibu.
Alichoongea Ally Kamwe, ameongea jambo moja, akasema hivi, nadhani kwamba sosi kubwa ni goli la Zanzibar. Ndio sosi kubwa.
Iliyotafsiriwa kama offside.
Iliyotafsiriwa na mwamuzi kama ni offside, alafu ikatafsiriwa kwamba na bodi ya ligi kwamba ni goli halali. Sasa je, inakuja kwamba swala moja, kama bodi inasema kwamba ni goli halali, wametumia kigezo kipi kushuhudia kusema kwamba ni goli halali? Kama wametumia Azam TV, basi inabidi na waamuzi nao wawafungia Azam TV uwanjani ili wanapata marejeo. Kwa sababu ukiangalia kwamba sisi VAR hatuna. VAR kwa waamuzi wafungiwe nao Azam TV uwanjani ili wao wanaangalia marejeo, wao wanatoa majibu sahihi kabla adhabu hazijawakuta.
Yaani ukiwa na maana kama kamati ya masaa 72 imetumia video za Azam TV
Kama ni video za Azam TV, kwa sababu sidhani kama walikuwepo uwanjani. Nadhani kama ulikuwepo uwanjani na mwamuzi alikuwepo uwanjani, wewe ukaja ukasema ni goli halali kama hujatumia Azam TV. Kama walitumia Azam TV, na waomba wawafungie na marefali wote kila wanapoenda kucheza Azam TV na kaa pale. Kwa baada ya ile goli kukataa au offside kufanyaje, kwamba ni wao wanaangalia kwamba je, hii ni halali au sio halali kupitia Azam TV.
kupitia Azam TV.
Kwa sababu ni burudani kwa wote. Kwa sababu Azam TV ni burudani kwa wote. Kwa hiyo iwe ni kwa wote pamoja na kwa waamuzi.
Mzee Mashuka. Shukrani sana.
Asante.